Mapafu. Hivi sasa nchi yetu na dunia kwa ujumla inapitia katika kipindi kigumu. Itakumbukwa kwamba tarehe 11 Machi 2020 Shirika la Afya Duniani lilitangaza mlipuko wa homa kali ya mapafu ijulikanayo kama COVID-19 inayosababishwa na virusi vya CORONA kuwa ni janga la kimataifa. Aidha, tarehe 16 Machi mwaka 2020 Mheshimiwa Dkt. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alitangaza kuwepo kwa ugonjwa huu hapa nchini. Mheshimiwa Spika, tangu kugundulika kwa ugonjwa huu, serikali inaendelea kuchukua hatua mbalimbali katika kukabiliana na ugonjwa huu, ikiwa ni pamoja na kuimarisha ukaguzi, upimaji na ufuatiliaji wa wasafiri wanaoingia nchini ili kubaini wasafiri wanaoonyesha dalili za ugonjwa huo au wenye viashiria hatari hivyo na hatarishi hivyo na mashirika viashiria hatari ili kuweza kuwatenga. Na sasa tunachofanya, tumesitisha huduma za ndege kwa kuweka abiria wote kwenye nyumba maalum ya kujitenga kwa gharama zao. Tumetenga pia na hosteli ili kupunguzia gharama kwa wale ambao hawana uwezo wa kuishi kwenye hoteli. Kadhalika, katika kukabiliana na virusi vya CORONA, serikali ilitoa maelekezo yafuatayo. Moja, tumesitisha mbio za Mwenge wa Uhuru na kwamba fedha zilizotengwa kwa ajili ya jukumu hilo zitumike kusaidia hatua ya kukabiliana na janga la virusi vya CORONA. Lakini mbili, tumesitisha michezo yote inayokusanya makundi ya watu ikiwemo Ligi Kuu ya Tanzania Bara, Ligi Daraja ya Kwanza, Ligi Daraja ya Pili na aina ya michezo yote hapa nchini. Tatu, kusitisha shughuli zote za elimu kuanzia elimu ya awali hadi vyuo vikuu ili wote warudi makwao waendelee kujiunga na familia zao. Nne, kusitisha semina, washa, makongamano na mikutano yote ya ndani na ya hadhara yenye kuhusiana na majumuiko ya watu wengi. Lakini pia kuwatenga abiria waingiao nchini kwenye maeneo maalum kwa siku 14 ili kufuatilia hali zao mpaka tutakapojiridhisha kuwa hawana ugonjwa huo. Lakini sita, kuwasisitiza Watanzania kufuata kanuni za kudhibiti maambukizi ikiwemo kunawa maji kwa sabuni, kukinga unapokohoa na kupiga chafya, kutopeana mikono bila sababu, kukaa au kusimama kwa umbali unaokubalika kwa jirani yako na kadhalika. Na kuwaasa Watanzania wenye safari zisizo za lazima kwenda nje ya nchi, hasa kwenye nchi zenye maambukizi ya CORONA, na wakiwezekana wasitishe mpaka hapo hali itakapotengamaa. Mheshimiwa Spika, serikali inaendelea na usimamizi kwa karibu sambamba na kufanya tathmini na kuchukua hatua kadhaa. Tumeunda kamati za kitaifa tatu zinazosimamia ugonjwa huu, na niendelee kusisitiza kuwa sote tuzingatie maelekezo yaliyotolewa na serikali toka tulipoanza kampeni ya kupambana na ugonjwa huu. Aidha, niwatake Watanzania kuzingatia masharti ya afya kwa kufuata ushauri unaotolewa na wataalamu wetu. Mgonjwa akithibitika atapelekwa eneo maalum bila kujali cheo chake, atalala palipoandaliwa. Watanzania wenzangu, tuendelee kupuuza taarifa za uzushi zinazosambazwa na wasiotakia mema katika mitandao ya kijamii. Mheshimiwa Spika, nianze na mafanikio ya serikali ya awamu ya tano. Tarehe 20 Novemba 2015, wakati akifungua rasmi Bunge la 11 la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania jijini Dodoma, Mheshimiwa Dkt. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aliwaahidi wananchi wote kuwa serikali ya awamu ya tano itawatumikia na kuwajali. Mheshimiwa Spika, katika kutekeleza azima hiyo, ndani ya kipindi cha takriban miaka mitano, mafanikio makubwa yamepatikana, yamesaidia kuimarisha hali ya kiuchumi na kijamii kwenye taifa letu. Ujenzi wa miundombinu muhimu ya kiuchumi hususan ya usafiri, usafirishaji, sambamba na uimarishaji wa huduma muhimu za kijamii ni miongoni mwa masuala yaliyopewa kipaumbele na serikali ya awamu ya tano. Mheshimiwa Spika, ujenzi wa reli ya kati kwa kiwango cha kimataifa Standard Gauge Railway, ufufuaji wa shirika la ndege Tanzania, ufufuaji wa shirika la mali za ushirika mfano NCU, Shreku, WETCU na mamlaka ya Mkonge Tanzania, ujenzi wa bwawa la kufufua umeme la Julius Nyerere, ulinzi wa maliasili na rasilimali zetu, pamoja na ujenzi na ukarabati wa miundombinu ya elimu, afya na maji ni kati ya hatua za msingi zinazochukuliwa na serikali ya awamu ya tano katika kufikia uchumi wa kati unaoongozwa na viwanda ifikapo mwaka 2025. Mheshimiwa Spika, katika kipindi hiki cha miaka mitano tumeshuhudia miradi hiyo muhimu ikiwa katika hatua mbalimbali za utekelezaji. Kwa mfano, ujenzi wa reli kati ya kiwango cha kimataifa ambao hadi Machi 20 hadi mwaka huu umetumia shilingi trilioni 2.96 na kukamilika kwa asilimia 75 kwa kipande cha Dar es Salaam hadi Morogoro na asilimia 28 kwa kipande cha Morogoro hadi Makutopora. Mheshimiwa Spika, serikali inatumia gharama kubwa katika kujenga miundombinu hiyo wezeshi ya kiuchumi kwa lengo la kulifanya taifa letu kuwa na uchumi imara wa kujitegemea na wenye kuhimili ushindani. Fedha hizo pia zimekuwa chanzo cha ajira na zabuni kwa Watanzania zinazowasaidia kuongeza kipato. Mheshimiwa Spika, mradi huu utakapokamilika utaongeza ufanisi wa huduma za usafiri na usafirishaji kwa bidhaa na abiria pamoja na kupunguza gharama za uchukuzi. Kadhalika utachochea ukuaji wa miji ya kisekta katika kila kama vile kilimo, viwanda, utalii na biashara. Vile vile mradi huu utakuwa chanzo cha ongezeko la mapato ya serikali atakayosaidia katika kuboresha maslahi ya watumishi na huduma za kijamii katika kama vile afya, elimu na maji. Mheshimiwa Spika, vile vile ujenzi wa mradi wa bwawa la kufua umeme wa maji ya Julius Nyerere ambalo litakapokamilika litazalisha umeme wa megawati 2115. Hadi Machi 2020 mradi huu umegharimu shilingi trilioni 1.28 na umekamilika kwa asilimia 10.74. Kukamilika kwa bwawa hilo kutalihakikishia taifa letu umeme wa uhakika na wanafuu zaidi. Aidha, ongezeko hilo la uzalishaji wa umeme litawezesha pia shughuli za uzalishaji viwandani kuwa na za uhakika, tija, ufanisi na gharama nafuu. Lakini vile vile mradi huu utachangia kwa kiasi kikubwa katika juhudi za kuhifadhi mazingira kutokana na kuongezeka kwa matumizi ya nishati ya umeme badala ya kuni. Mheshimiwa Spika, serikali imefanikiwa kutekeleza mradi wa usambazaji wa umeme vijijini REA, ambapo vijiji vilivyounganishwa umeme nchini vimeongezeka kutoka vijiji 2118 mwaka 2015 hadi vijiji 9001 kufikia mwezi wa tatu mwaka huu. Mradi huo pia umezinufaisha taasisi 11,128 zikiwemo za elimu, afya, dini, mashine za kusukuma maji na huduma za kibiashara. Mheshimiwa Spika, katika kuimarisha huduma za usafiri wa anga, serikali inaendelea kuliimarisha shirika la ndege la Tanzania. Hadi kufikia Machi 2020 tayari ndege 8 mpya zenye thamani ya shilingi trilioni 1.27 zimepokelewa na kuanza kazi. Kadhalika, malipo ya awali ya shilingi bilioni 85.7 kwa ajili ya ununuzi wa ndege nyingine 3 mpya yamefanyika. Ununuzi wa ndege hizi utaongeza na umeongeza ufanisi katika usafiri wa anga, lakini pia kuongezeka kwa mapato ya serikali, kuimarika kwa utalii na kuongezeka kwa fursa za ajira katika sekta ya huduma. Mheshimiwa Spika, bajeti ya dawa, vifaa tiba na vitendanishi imeongezeka kutoka shilingi bilioni 31 kwa mwaka 2015 hadi shilingi bilioni 269 kwa mwaka 2019. Serikali pia imegharimia ujenzi wa uboreshaji wa miundombinu ya afya kwa kujenga zahanati 1198, ukarabati wa vituo vya afya na ujenzi wa vituo vya afya vipya 487, hospitali za halmashauri za wilaya 69 na hospitali za rufaa za mikoa 10 za mikoa ya Njombe, Simiyu, Mara, Geita, Songwe, Katavi, Sekou Toure, Mwananyamala, Mawenzi, Manyara, hospitali za rufaa za kanda 3 ziko Mtwara, Mbeya na Burigi Chato, na hospitali maalum ya Kibong'oto na Uhuru hapa jijini Dodoma, wilaya ya Chamwino. Katika kipindi cha Julai 2015 hadi Januari 2020, jumla shilingi trilioni 3.01 zimetumika kugharamia huduma za afya. Kuongezeka kwa bajeti ya dawa na uboreshaji wa miundombinu ya afya kumeleta mapinduzi makubwa katika sekta ya afya kwa kuimarisha afya za Watanzania. Mheshimiwa Spika, nyote mtakubaliana nami kuwa ujenzi na uboreshaji wa miundombinu ya afya, ununuzi wa dawa na vifaa vya kisasa vya tiba ni utekelezaji wa dhamira ya dhati ya serikali ya awamu ya 5 ya kuhakikisha kwamba kila Mtanzania anapatiwa haki yake ya kupata matibabu tena katika eneo alipo.